Sugu kwema.
Kwema, namshukuru Mungu tuko salama, tumeamka na afya njema. Na Waswahili siku zote wanasema usiku odene uchelewe kucha. Kumekucha siku ya Jumamosi, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuadhimia na kushinikiza katika kitu ambacho tulichokuwa tunapambana nacho wiki nzima. Nafikiri nanyi mlikuwa mashahidi, tulikuwa tunapambana wiki nzima kwenda katika hamasa, lakini yote ilikuwa inaelekea katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tunashukuru Mungu tuko salama na saizi saa 8 tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunasubiri sasa muda tu.
Kwa kutizama tu hali ya hewa inakwambiaje?
Hali ya hewa ni nzuri. Hali ya hewa ni nzuri. Unajua siku zote kila mmoja anaishi kiimani. Unajua kila Mtanzania leo ameamka, mvua ameiona. Mara nyingi mvua inapokuja, kwa sababu joto lilikuwa kali, joto litapoa kidogo, itapa fursa wachezaji wetu kupambana vizuri. Kwa hiyo hali ya hewa ni nzuri tu kwetu.
Wachezaji wanapenda sana joto.
Mimi naamini kwamba joto ni kitu ambacho mara nyingi mwanadamu kinamuumiza. Mimi nafikiri hali ya baridi na hali ya joto ambayo iko 50-50 ndio itakuwa jambo jema. Mimi nafikiri imekuwa jambo jema kunyesha mvua, tunamshukuru Mungu.
KISUGU, leo sasa ndo hatima yenu sasa inakwenda, mchezo huu unakwenda kuamua kama mnasonga ama safari yenu inaishia hapa. Unatamani nini kukiona kwenye huu mchezo ili wachezaji sasa watoeni kimasomaso?
Moja, natamani kuona timu yangu inapata matokeo mazuri. Lingine natamani kuona timu yangu ina qualify kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Kwa sababu sio mechi nyepesi, mechi ngumu. Unajua mazingira katika mechi hizi za klabu bingwa barani Afrika, unapokwenda kucheza mechi ya mwisho tofauti ambayo mechi inahitaji kutoa matokeo, ni mechi inakuwa ngumu sana. Mimi naamini Jwaneng Galaxy wana nafasi kama watapata matokeo, na Simba tuna nafasi kupata matokeo. Lakini advantage ya Simba kubwa tunayo ambayo sisi tunacheza katika uwanja wa nyumbani. Mimi naamini inshallah kwa sababu siku zote tunazofaulu robo finali klabu bingwa barani Afrika tunapata matokeo nyumbani.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana kama kukata tamaa hivyo wa Simba Sports Club, lakini wewe KISUGU, ilipo Simba upo na wewe unawaambia nini?
Mimi nawaambia hawahitajiki kukata tamaa. Kwenye football ni safari kama safari nyingine tu. Kuna muda unaweza ukafaulu na kuna muda unaweza ukafeli. Lakini kikubwa weka mbele matumaini ya kufanya vizuri. Kwa sababu mimi naamini kila mwanadamu katika maisha anaishi kwa matumaini. Na ndio maana leo unaweza kumkuta mtu hawezi kujua kesho yake, lakini anatengeneza nyumba ya kuishi zaidi ya miaka 100. Unajua? Kwa hiyo niwaambie wasikate tamaa. Hii ndio timu yetu. Hii ndio timu bora katika timu bora barani Afrika. Ndio timu ambayo mimi naamini inakwenda kutoa kimasomaso Tanzania. Leo hii tunapozungumza tukifanikiwa, maana yake tutakuwa tumepeleka timu mbili. Si ndio? Maana yake Yanga atakuwa amefaulu na Simba atakuwa amefaulu. Maana yake katika robo finali kwenye nchi zaidi ya 58 kwenye mataifa 54 tunakuwa tumepeleka timu mbili kutoka Tanzania. Maana yake 2 kwenye 8, 6 ndio sio nini? Tanzania. Hii inamaanisha namna ambavyo soka la Tanzania linafanyaje? Linakuwa. Kwa hiyo hapa palipokuja kutokea ushindani, maana yake sisi ndio tulikuwa tunawasema wenzetu Dar es Salaam Young Africans, hamjawahi kufika group stage, hamjawahi kufika robo finali, hamjawahi kufika makundi, leo wanao wamefika robo finali. Kwa hiyo sisi wana Simba tunahitaji kuongeza nguvu zaidi sasa kutoka robo finali kuona tunakwenda nusu, tunakwenda nini? Finali. Maana yake sisi tutakapofika, tutakapokwenda kusema na hawa wadogo zetu tutawapa nguvu kufika pale ambapo tulifanyaje? Tulikofika. Kwa hiyo wasikate tamaa, tuje kupambana, tuje kuisupport timu yetu inshallah. Mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Umemsikia kocha Jwaneng Galaxy amesema kwamba kwa namna ambavyo anaitizama Simba sasa hivi kwa msimu ujao, basi Simba anatakiwa kutoa watumishi wengi sana waondoke ndani ya Simba, kwa maana anaiona Simba haiko bora,
Ni mtazamo wake ambao sisi watu wa mpira tunaheshimu. Alafu unajua kuna muda mwingine hata mwanadamu wa kawaida kuna kitu kinaitwa kula, alafu kuna kitu kinaitwa kulisha. Kulishwa. Si ndio? Mimi naamini mwalimu wa Jwaneng Galaxy alichotumia ni kulishwa maneno na baadhi ya watu wakayatumia kwenye press.
kwamba hamjalipa kisasi.
Si umeelewa vizuri? Yeye amelishwa maneno na watu, akayabeba maneno ya watu, akaenda kuyatumia kwenye nini? Kwenye press. Sasa uzee wa Simba atauona leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na nyinyi waandishi nendeni mkatusaidie, yabebeni yale maneno yake alafu yakeni kichwani. Tumeshampiga goli 7-8, nendeni mkamuulize, je, ni kweli wazee? Kwa hiyo yeye kama anatoa maoni, Simba wanahitajika kubadilisha zaidi ya kikosi kizima. Yeye ametoa maoni gani je ya timu yake anataka kubadilisha wachezaji wangapi? Alafu unakwenda kuizungumzia Simba ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Yeye timu yake Jwaneng Galaxy ngapi? Ni mwalimu ambaye yuko pale zaidi ya miaka 8, kazi yake anakula ananenepa tu.
Na maneno tu hapa na pale. Kimsingi mimi nafikiria ni mawazo yake, tunaheshimu, lakini tutakuja kuyajibu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na unaamini kwamba mnakwenda kutinga kwa kishindo?
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kutinga robo finali. Sisi ndio maisha yetu. Na ndio maana wana Simba hawana pressure. Wanajua kwamba haya ndio maisha nini ya Simba. Mimi naamini wachezaji watakwenda kutimiza majukumu yao kwa 100% na tutakwenda robo finali. Na dhamira yetu na nia yetu si robo finali. Wachezaji wenyewe wamesema, nyinyi mlikuwa mashahidi katika uwanja wa Airport International wakati wanapaa. Mmemwonji Duchu anasema malengo yetu kama wachezaji mkao kucheza wapi? Finali. Kwa hiyo si target yetu kuona Simba anakwenda kucheza finali. Sisi mashabiki tutaendelea kufanya kazi yetu, tutaendelea kuwa support wachezaji wetu, na hivi ninavyozungumza na wewe, na ndio maana tuko katika uwanja Benjamin William Mkapa. Simba kama kweli wachezaji wana dhamira ya kwenda finali, wao ndio wapambane waipeleke Simba wapi? Finali. Sisi mashabiki tutatimiza majukumu yetu. Tutakuja katika uwanja Benjamin Mkapa na tutakwenda kokote Simba ambako ilipo kuisupport. Wao tu watekeleze majukumu yao na sisi tutatekeleza majukumu yetu.
Bila shaka msimu huu hamtaitwa tena mwaka robo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unajua ukiona unapangwa jina mwaka robo, maana yake wale waliokupa jina wamekukubali.
Kumbe
Wale waliokupa jina wamekukubali. Maana yake kama mwaka robo, mwa inakwenda kwenye wingi, mwa haiendi kwenye nini? Kwenye moja. Kwa hiyo akisema mwaka robo, maana yake wametukubali kwamba sisi wazee wa robo. Na mimi nataka niwaambie, robo finali si jambo dogo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba robo finali hizi 4 mfululizo, maana yake amekwenda kushiriki hizo robo hizi ikiwa timu 8 katika bara la Afrika. Sio kazi ndogo. Na ndio maana kuna mtu mmoja napenda sana kumzungumzia kwa sababu namuweza na wala simuogopi, mdogo wangu. Timu yake ilivyoingia robo akaonja kufa. Yaani kwa furaha timu yake ilivyoingia robo akaonja kufa, akaja akafufuka, maisha akafanyaje?
kwamba msemaji Ally Kamwe.
Ally Kamwe alionja kufa. Nyi waandishi si mnajua, mkasimama kwenye dua na sala kama sisi kumwombea afufuke. Na inshallah mimi nimemwombea, ni ndugu yangu.
Na wewe ulimwombea eh?
Sina sababu kuto kumwombea. Baada ya kusikia ndugu yako kashaonja kifo, nikapiga dua kwa Mwenyezi Mungu, nikamwambia Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, mjalie kijana wetu afya njema. Mungu akasikiliza maombi yangu, akarudi mtani. Hii ndio inaonyesha namna ambavyo uzito wa robo na ukubwa wa robo. Ally Kamwe baada ya kuona timu yake imekwenda robo, ameshindwa kuvumilia vishindo. Akaonja kufa, akafufuka. Kwa hiyo tunapopewa jina la mwaka robo, kwanza kwetu sisi Simba ilikuwa fahari ya kujidai. Leo amejua utamu wa robo uko wapi. Sasa nenda kawaulize, hao wameshapata robo mara 4. Nyinyi mmepata robo mara moja. Utamu wa mara moja mtu wenu kazimia. Hawa mara 4 anatakiwa afanyeje?
Pazito.
Kwa hiyo kikubwa kumshukuru tu Mungu, tuko na afya njema kwa sababu timu yetu.
KISUGU umetajwa sana na mashabiki watani wako, wanasema kwamba KISUGU kauzwa, Mzaramo kauzwa. Yaani wewe kila anayekuja anatuambia, "Da, tumesikitika sana kuona kwamba KISUGU kauzwa."
Kuna eneo ukifika hivi kuna maneno lazima yaje. Na wewe lazima maneno yafanyeje? Uyapokee. Na ukikubali kukaa mbele kwa wewe kio watu wakuone, lazima ukubali watu watafanyaje? Watakusema. Lakini KISUGU nipo na nitaendelea kuwepo. Niko vizuri, niko strong na nasimamia katika kile ambacho ninachokiamini.
Ndio sio kwa Simba yako kuuzwa.
Moja, shida shule. Watu hawajui nini maana ya hisa. Katika wamiliki wa hisa ndani ya Simba Sports, Mohamed Dewji Mo ana hisa. Akisema mimi Simba mali yangu kuna kosa?
Hakuna.
Panahitaji shule hili jambo. Kwa hiyo kwa sababu watu shule ndogo wanazungumza, na ndio maana hii leo hata ya makampuni makubwa ukenda kununua hisa hata mbili, mwisho wa mwaka gaio unapata upate. Sehemu ambapo wewe unapopata gaio maana yake unahusika husiki. Maana yake inawezekana sehemu ulionunua hisa katika hiyo shirika pia na wewe mmiliki katika ile eneo. Ndio maana kwenye mgao unafanyaje? Hiyo shule nitafute muda mwingine utatoa shule zaidi.
Kila la heri KISUGU.
Asante sana, niwashukuru sana Mpenja, wafanya kazi kubwa, lakini mwambieni ndugu yangu leo sauti itamkauka.
Atakauka sauti Mpenja leo eh?
Leo sauti itamkauka.
Sababu gani?
Mwamba wa Lusaka asubuhi, bahati nzuri nilikuwa na chat naye.
Kasemaje?
Ananiambia KISUGU, waite wana Simba wanje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba tuna jambo letu.
Kuna dozi ameandaa.
Na anasema kuna maswali mengi nimeulizwa.
Ambayo
Nimepata majibu machache ambayo nataka kuja kuwajibu wa Tanzania. Kanambia sio wana Simba, nataka kuja kuwajibu wa Tanzania. Imemuumiza sana nazi kuifananisha na jiwe.
kwamba
Kwamba nazi na jiwe zinafanana. Yeye anataka kuja kudhihirisha kwamba nazi na jiwe hazifanyaje?
maanisha nini kwa watu ambao wanafananisha yeye na Pacome?
Anapiga titiki, niache mama.
Hat-trick kutoka kwa Chama.
Mama niache, niache mama, tukutane uwanja Benjamin Mkapa.
Inshallah.
Asante sana.